Waliniambia viongozi wangu wa chama, Ngombale, mikutano yako hatujawahi kuona mwanamuziki hata mmoja. Nikawaambia kwa maadili ya Watanzania hamwezi kuniletea mwanamuziki anavaa eleni tena mwanaume. Niliwaambia haya sio maadili ya taifa letu. Huwezi kuleta mwanamuziki ametoboa masikio, amevaa eleni na wewe unaitwa kiongozi. Tarehe 29 ikifika, mwanamuziki wa aina yoyote atapigwa viboko 12 Ikuluni kwangu. Asanteni sana. Kisarawe hii imekuwa wimbo kila mwaka tunakoenda. Leo tunasimama hapa, munaona uwanja ulivyokaa, mawe tupu, utazani misumari. Na wahakikishia vyanzo vya Kisarawe na vijua, mimi ni mdau wa maendeleo, na kilichonisukuma ni kiu ya Watanzania kuhusu maendeleo. Bodaboda mnapaki kwenye misumari ya mawe, mtaona mkinichagua tarehe 29 hapa patawekwa zege ndani ya miezi miwili kuingia Ikulu. Nikichaguliwa tarehe 29, jeshi la polisi litaishi kifalme. Kisarawe oye! Ndugu zangu wa Tanzania, kuna watu wanaitwa walimu wa shule ya msingi. Hawa walimu ndio wamewafundisha hawa mafisadi, lakini mwalimu huyu leo anaishi maisha ya shida. Mkinipa ridhaa 29, walimu mtaishi kifalme, hasa upande wa bodaboda na vijana wengine. Kwanza nawapongezeni vijana ambao umetulia hapa, tena wengine wamevaa jezi za Simba na leo ni Simba Day, lakini kwa umuhimu wa kusikia Bwana Ngombale Mwiru anakuja Kisarawe, wamekaa wanasikiliza sera. Huo ndio uzalendo. Simba oye! Hongereni sana mashabiki wa Simba mnaofuatilia historia yangu hapa. Huo ndio uzalendo, na uzalendo umepungua mpaka kwenye vilabu vyetu vya Simba na Yanga kwa upande wa michezo. Kila mwaka sisi makombe tunasikia tu. Upo nyumbani unafungwa, eti uko nyumbani pale unafungwa. Tunachanganya siasa na michezo, ndugu zangu wa Tanzania. Kombe hili tutalisikia tu mpaka CCM itakapokufa.
Chuma kwa chuma sio poa. Tumia Orex kwa usalama wa chombo chako.
Kwa chuma sio poa ni kampeni mpya kabisa kutoka Orex juu ya kuwaelimisha maafisa usafirishaji almaarufu kama bodaboda juu ya usalama wao barabarani, juu ya wao wenyewe pia na juu usalama wa vyombo vyao. Unafanya kutumia oili gani? Tumia Orex ili chombo chako kiwe salama. Unatumia oili gani katika kufanya service ya chombo chako?
Mimi natumia oil ya Orex kwa muda mrefu, ndio ile ambayo nimeizoea.
Kwa nini Orex?
Ndio nilioanza nayo na nikaona kwamba haina tatizo na chombo changu.
Ina muda gani mpaka sasa hivi unatumia oili ya Orex?
Bwana, takriban miaka 8 hivi natumia oil ya Orex.